Kweli kabisa, unajua sasa hivi tupo katika eneo la usajili, na kama tupo kwenye eneo la usajili basi tunagusagusa katika maeneo tofauti, na leo nimekuja na breaking news, taarifa ambayo imenifikia, taarifa mpya kabisa ni kuhusiana na usajili pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Simba bwana wapo sokoni na wako bize sana, wanaendelea kutafuta wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Sasa Simba wanafikiria na wanaangalia uwezekano wa kumpata mshambuliaji wa kimataifa wa Angola ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha Young Africans. Hapa namzungumzia Depu Aurelio Maria, mmoja kati ya washambuliaji wa nguvu kwelikweli ndani ya kikosi cha Young Africans ambaye amekuwa akiwasha moto kwelikweli akiwa na timu ya taifa ya Angola. Lakini taarifa zinaeleza kwamba baada ya Prince Mpumelelo Dube kuondoka, huenda Yanga wana mambo mawili: wakipata mshambuliaji wa maana wakaachana na Depu. Sasa Depu kama ataachwa, Simba wanaangalia uwezekano wa kumsajili Depu. Hapa kuna mtego kweli kweli, na mimi hii nimekusogezea kwa sababu nimesogezewa na vyanzo vyangu vya ndani kabisa kwamba Simba kocha wao Steven Barker anasema hivi, ninamkubali sana Depu. Kama ikitokea upande wa pili wanamwacha, hawampi mkataba mpya kwa sababu mkataba wa Depu unamalizika. Kama hawatampa mkataba mpya, basi anasema yeye yuko tayari kutoa ofa kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji Aurelio Maria Depu. Sasa kuna vitu vili vya kuzungumza hapa. Aurelio Maria Depu msimu uliopita hakuwa na performance bora sana mbele ya Prince Mpumelelo Dube, kuanzia kimbinu kwa kocha ambaye aliondoka huyu ambaye alikuwa ni kocha kutoka Angola ambaye ndiye aliyemleta kwenye kikosi cha Young Africans, hakuweza kumtumia 100% japo katika michuano ya kimataifa aliweza kuuasha sana. Pedro Gonçalves katika mashindano ya kimataifa tunafahamu Depu alivyoingia tu dirisha dogo aliutwanga sana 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 sana, alionyesha performance bora sana. Anakumbuka katika game zile za away, kama anakumbuka dhidi ya JS Kabylie alifanya vizuri sana. FAR Rabat alikuwa na performance bora sana Depu, na alirudi kwenye ligi akaanza kufunga sana, lakini toka mashindano ya kimataifa alipomalizika, alivyorudi kwenye ligi nafasi yake ikawa finyu sana. Prince Mpumelelo Dube akawa anapata nafasi kubwa ya kucheza ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Depu akawa anaanzia benchi kuanzia kwa kocha Pedro Gonçalves ambaye alikuwa ana opti zaidi kutumia mshambuliaji mmoja, kati Yanga akicheza kwenye mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana kwenye base yao ya ulinzi ilikuwa na Baka, ilikuwa inacheza na Mwamnyeto baada ya Jobu kuumia au Frank Assinki, lakini huku utakuta Zimbwe upande mwingine kwa anacheza Israel Patrick Mwenda au ya Kwasi Atora baada ya kurejea. Lakini eneo la kiungo ulikuwa unakuta anacheza Duke, juu yao Mudathir Yahya, Depu anasimama pale juu. Sasa ukiangalia Simba Sports Club msimu uliopita wao na wenyewe walikuwa wanacheza kwenye mfumo, kuna muda walikuwa wanacheza mfumo wa 4-3-3, yani wa 4 wa 3 wa 3, juu akicheza flat, yani system flat. Mpanzu yuko juu, alikuwa anacheza na Libasi Age, kuna muda alikuwa anasimama na Clatous Chota Chama. Alafu katika eneo la kuattack chini kidogo anakuja kiungo mshambuliaji mmoja, lakini kwenye base yao ya midfield ulikuwa unaona kuna muda anasimama Neo Maema pamoja na Yusuf Kagoma, wao ndo wanashambulia. Sasa Simba ni miongoni mwa timu ambazo zilitengeneza nafasi nyingi pia msimu uliopita kwenye ligi, lakini shida ilikuwa ni matumizi ya nafasi. Selemani Mwalimu msimu uliomalizika amefunga zaidi ya goli 8 na alikuwa anatokea sabu na ndio kwa mshambuliaji wa kati anayetegemewa. Baada ya dili la Jonathan Sowah na Simba kumalizana, walivyomalizana na Sowah tu, kwa maana ya kwamba Sowah alivyoleta utovu wa nidhamu, Simba akasema hatuwezi kuendelea naye. Baada ya Sowah kuondoka, Mwalimu ndo akawa ndo mshambuliaji anayetegemewa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kocha Steven Barker akaja kaswitch, akaona pia Mwalimu bado sio mshambuliaji ambaye anaweza kumtegemea 100%. Akawa anamtumia moja kwa moja Elie Mpanzu Kibisawala kama namba 9 as a force number 9. Kuna muda alikuwa anamtumia Ruemba kama namba 9 na timu ikawa inapata matokeo vizuri sana. Lakini kiuhalisia Simba inavyocheza na aina ya wachezaji ilionao inahitaji clinical finisher mmoja, yani mshambuliaji namba 9 ambaye anaweza kusimama. Sasa mimi niwe mkweli kabisa bila kung'atang'ata maneno, ikitokea Yanga wamemwacha Depu watajuta. Watajuta kwa sababu gani? Kwa sababu Depu atakwenda kuwasha sana Simba. Hebu imagine, kulia kuna Libasse Gueye, kushoto kuna Anicet Oura, chini yake kuna Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Maestro, master kabisa kupiga kila pasi zile. Halafu juu yao kuna Depu. Imagine hiyo timu itakuwa ya aina gani? Ama winga kuna Mpanzu, winga kuna Libasse Gueye, namba 10 kuna Chama, alafu namba 9 kuna Depu. Yani hapo unahesabu tu magoli kwa sababu Depu yule ni mbweha kwenye box. Yani ni clinical finisher, maliziaji hatari kweli kweli kwenye box. Ukimwachia tu nafasi moja pap, unakuta mpira uko kambani. Na nadhani moja kati ya sajili ambayo Simba watakuwa wamefanya kubwa na watakuwa wamewapiga gepu Yanga, kama ikitokea Yanga wameachana na Depu, basi ni kumsajili Depu Simba. Ndio maana ukiangalia kocha wa Simba Steven Barker mpaka dakika hii anaumiza kichwa namna gani anaweza kampata Aurelio Maria Depu, akiamini kwamba ni mshambuliaji ambaye atakuja kumpa magoli ya kutosha kweli kweli ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama Selemani Mwalimu amepiga zaidi ya goli 8 kwa sababu ya aina watu walikuwa wanamzunguka kwenye kikosi cha Simba, what if Depu akitoa Simba atapiga magoli mangapi? Yaani kiutaratibu tu ama kitaalamu tu iangalie hiyo kimbinu kwamba Depu ni goal machine na anajua sana. Jamaa kwanza yuko powerful, ana manguvu, ana kila kitu. Kwa hiyo ikitokea ametua tu pale Simba, naamini msimu ujao ana uwezo wa kufunga zaidi ya goli 25 akiwa na Simba, kwa sababu ni mchezaji wa daraja la juu sana. Kucheza timu ya taifa ya Angola sio bahati mbaya, ni uwezo, kwa sababu jamaa ana uwezo mkubwa sana. Na nikuambie tu, pengine kupata mshambuliaji kalba ya Depu kwa sasa Afrika ni ngumu sana kwa haraka haraka. Kwa hiyo ikitokea Yanga wamemwacha, Simba wako tayari na wako tayari kutuma ofa kwa Depu kwa ajili ya kupata saini yake. Na hapa anayehusika zaidi kupush dili hili liweze kukamilika ni kocha wa Simba. Hapa anamzungumzia coach kabisa mtaalam Steven Barker ambaye amemaliza na Simba msimu huu akiwa na performance bora sana kuanzia kwenye ligi, lakini pia kwenye tournament ambazo ameshiriki ikiwepo CRDB. Kumbuka Simba wamemaliza mabingwa wa CRDB, lakini pia kumbuka Simba wamemaliza mabingwa wa Muungano. Hii Simba inayokwenda kusukwa ni bomu la hatari. Yaani Simba inayokwenda kutengenezwa ni dunia nyingine. Kama watakamilisha saini ambazo wanahusishwa nazo hivi sasa kwenye usajili, hii Simba inayokuja itakuwa ni Simba moto wa kuotea mbali, kwa sababu mabosi wameamua kutoa pesa ili vyuma vishuke pale Msimbazi. Kumbuka hii timu kama haitavunjwa vunjwa, wachezaji wengi wakabaki kwenye kikosi, wakaongezwa watu watano wa maana wa kimataifa, basi hii timu itakuwa hatari sana. Nakumbuka pia msimu unaokuja kwenye ligi kutakuwa na usajili wa wachezaji 40. Hebu imagine, manake msimu ujao huenda tukashuhudia balaa zito sana la mnyama Simba, na wanataka ubingwa msimu ujao. Msimu huu wamekosa ubingwa kwa tofauti ya alama 2 tu. Kwa hiyo msimu ujao wanataka ubingwa wakiwa wako serious kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri kama kocha Steven Barker atapata saini ya Aurelio Maria Depu, inawezekana ikawa ni signing bora sana kwa Simba na atakwenda kuwasaidia kwa 100% kwa sababu Simba kwa sasa wana haha kupata mshambuliaji wa kati. Mwalimu peke yake hatoshi, na zipo taarifa kwamba mwalimu anarejea Wydad Casablanca, sehemu ambapo yeye alisajiliwa, alikuja kwa mkopo tu kuitumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo huenda akarudi kule, Simba ikabaki bila mshambuliaji. Kwa hiyo wako sokoni wanatafuta washambuliaji wa kati wawili wa maana kweli kweli, yani nikizungumza wa maana unielewe, wa nguvu kweli kweli, type ya Aurelio Maria Depu. Kwa hiyo Yanga kama hawatamuongeza mkataba Depu, basi kuna uwezekano mkubwa Simba wakakamilisha dili la Depu. Na kumbuka kocha wake Pedro Gonçalves ambaye ndio alikuwa anamfundisha hivi sasa amepata dili muda wote kuanzia hivi sasa atasaini pale AS FAR Rabat. Kwa hiyo huenda kama dili la Simba nalo pia ikaonekana kama lina ugumu ugumu, huenda Depu wakamvuta pale FAR Rabat akaenda kufanya kazi na kocha wake. Lakini kwa sasa Simba wako serious sana, wanahitaji kweli kweli saini ya Aurelio Maria Depu, na bila shaka mashabiki wa Simba wenyewe wanamkubali bwana Depu, ni mfungaji haswa, alijua goli vibaya mno, na Yanga wanaweza akajuta. Na mimi nikuhakikishie kama Depu atatua Simba, atakuja kuwafunga Yanga kwenye dabi msimu ujao, atawafunga, na huyu ndiye atakayekuwa top scorer msimu unaokuja kama Simba atafanikiwa kunasa saini ya Aurelio Maria Depu, kwa sababu Depu ni mchezaji ambaye anasimama kwenye box, hafanyi movement nyingi kwenye box, anasubiri mipira atengenezewe, na mara nyingi sana akitengenezewa huwa anafunga. Ni mtu ambaye amekuwa mfungaji mzuri sana. Kwa naamini Depu ni goal machine, goal machine kweli kweli, mtu wa maana sana, ni mchezaji analijua sana lango. Ukitaka uamini katika hilo, Depu ameingia kwa muda mchache tu Yanga, lakini angalia aina ya magoli ambayo alikuwa anafunga. Very powerful kwenye box, lakini pia receiving zake zilikuwa za hatari, touch zake, aina ya magoli ambayo alikuwa anayafunga wonderful. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye mimi namuona amekamilika kweli kweli. Simba wakifanikiwa kupata hili dili, narudia tena, watakuwa wamefanikiwa kwa 100%. Sasa kazi imebaki kwa mabosi wa Simba, kocha wa Simba Steven Barker anapush dili, anamwambia namuhitaji Aurelio Maria Depu, na pengine Depu mwenyewe anaangalia msimu uliopita kupata namba Yanga kwa sababu ya kukosa dakika pengine katika lile eneo. Msimu huu anaangalia moja kati ya vipengele ambavyo anaweza kawapa Yanga kwamba nataka nipate muda wa kucheza pale ninapokuwa fiti. Yanga wakikataa kukubaliana hivyo vipengele, basi kuna uwezekano mkubwa Depu akasajiliwa Simba kwa msimu unaokuja. Pengine tusubiri tuone itakuwaje kama Depu akijiunga na Simba atatandika magoli mangapi, lakini kwangu mimi namaliza na kwa kusema kwamba huyu mwamba anaweza akapiga zaidi ya goli 25 kwa msimu unaokuja.